Changamoto nyingine ipo, changamoto ya maji. Uongo kweli? Maji nayo ni changamoto. Hivi sisi watu wa kusini kwa nini tuwe na shida ya changamoto ya maji? Hiyo changamoto kusini mzima kuanzia Newala, Chingutwa, Masasi mpaka Nachingwea. Na watu wa Nachingwea ndio wamepigwa kabisa huko. Yaani wanasema maji wameyatoa Masasi wameyapeleka Nachingwea. Yaani maji wametoa Masasi wamepeleka wapi? Nachingwea. Hapa Masasi walipotoa maji hayatoki. Si tunaelewana? Na kule Nachingwea maji. Sasa sisi wanatupeleka wapi? Na ndio maana leo kuna baadhi ya ndugu zangu, mimi ni Mwera, kuna ndugu zangu Nachingwea, kuna mgombea mmoja kwa chama hicho cha CCM akienda kuomba kura sehemu kama hizi, eti wananchi wanalala chini, wanagarauka, eti kumshangilia, kumpongeza kwa lipi ambacho atawaletea mabadiliko watu wa Nachingwea au ukanda wa kusini. Huo ni unafiki. CCM wamekata pumzi, tuwakatae, na chama cha kuweza kukichagua ni chama chenu cha wakulima. Haya yote yataisha. Na nitoe rai, tarehe 29 mjitokeze kwa wingi, nendeni mkapige kura mgombea wa rais wa Jamhuri ya Muungano Kingunge Ngombale Mwiru, kwa sababu sisi washakuwa wanafiki. Sisi kama chama chetu cha wakulima tutakuwa kwenye ile karatasi ya kupiga kura, tutakuwa tuwe wa kwanza, lakini wametuweka wa sita. Kwa hiyo ukienda kwenye ile karatasi ya kupigia kura, natoa rai, wewe hesabu wa kwanza, wa mitano tena kataa, wa pili kataa, wa tatu mkatae, wa nne mkatae, wa tano mkatae, ukienda wa sita tiki. Ndio wakulima hapo. Na naamini mgombea jimbo la Lulindi Mheshimiwa Madilu, kama watakuwa wanafiki, bwana vipi wamekuleteni mfano wa kupiga kura karatasi? Hamjaletewa bado? Naamini iko mbioni. Kwa mamlaka iliyopo huyu atatoa wa kwanza kwenye ile karatasi, lakini naamini watafanya unafiki wao, wa kwanza atamweka huyo wanayejua wao, wanaweza kumweka pili, wanaweza kumweka hata watatu, lakini usipate tabu, Madilu ndio huyu, panki lile pale. Uongo kweli? Uongo kweli? Mimi kwa kawaida kwenye mkutano kama sijamaliza huwa napenda kumuita japo mzee mmoja au mama mmoja yoyote katika hapa miongoni mwetu mliokuwepo, muje kumwombea kura ndugu yenu Musa Saidi Dadi almaarufu Madilu. Yoyote, kama ni mama ama ni mzee, yoyote hapa juu aje kumwombea kura ndugu yetu, yoyote ajitokeze, aidha mama aidha baba. Mzee Maokola, kwa heshima na taadhima, wewe ni mzee wangu na nitakutafuta nikiondoka hapa. Njoo muombee kura ndugu yetu Madilu hapa, tafadhali. Tafadhali. Baba, baba huyo.